Mtu mwenye matumaini ambaye ameiona kesho yake haamshwi na alamu, anaamshwa na hayo matumaini. Alamu haijaita, ashaamka. Why? Kuna kitu anaona kuhusu yeye. Ukikataliwa kidogo tu hivi ushaanza kulia, ushaondoka. You don't see yourself there. If you have seen yourself there, mtu akikukatalia hivi unajua huyu ni shetani amesimama njiani. You go back and pray, alafu kesho unarudi pale pale tena. I am back because I believe this is my place. Maono ya kesho yako ni nguvu yako ya kuendelea, ni nguvu yako ya kuendelea. Unaendelea, unaendelea tena, unaendelea tena. Yes, matokeo yamekosekana jana, lakini leo unarudi pale pale tena. Why? Kuna picha umeona. Did you know Yobu ni Ayubu? Sura ya 6 mstari wa 11. Ninakusomea Biblia habari njema. Hana nguvu za kuendelea mbele na hana uvumilivu kwa sababu hajui mwisho wake utakuwaje. Manake anayejua mwisho wake utakuwaje anapata nguvu ya kuendelea na anapata kuvumilia. Unavumilia unayoyapitia kwa sababu unajua kuna kitu kinakuja mbele yako. Yusufu akavumilia aliyoyapitia kwa sababu moyoni mwake alikuwa anaona kesho yake sawa na Mungu alivyomuonesha. Why? He was seeing the future. Watu wa Mungu, sikia maandiko anasema Bwana Yesu alivumilia aibu ya msalaba kwa sababu kuna kitu alikuwa anaona mbele yake. He was seeing a future. Na future aliyokuwa anaiona ni mimi na wewe leo. Na akaona ni sababu ya kutosha kabisa kumfanya astahimili, avumilie magumu aliyokuwa anayapitia. Alikubali kuvumilia kwa sababu alikuwa kuna picha anaiona. Utavumilia ukiwa una picha unaiona mbele yako. Wanaoziona kesho zao ni wavumilivu. Wanaoziona kesho zao wana saburi. Wanaoziona kesho zao hawaogopi aibu ya leo, kwa sababu wanajua kama Mtume Paulo alivyosema, aibu yetu hii ni ya kitambo kidogo, mateso yetu haya ni ya kitambo kidogo, yanatuandalia utukufu uzidio sana ambao unakuja mbele yetu. I want you to be encouraged, mtu wa Mungu. Tiwa moyo. Are you hearing what I'm saying?